أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mheshimiwa Sahibu al-Maqam Sayyid Sharif Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa huu wa Tabora Sheikh Ibrahim Mavumbi, Mheshimiwa kiongozi wetu mlezi wetu Sheikh Muhammad Mbega, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Tabora, baba yetu na shekhe wetu wa mkoa wa Istiqama, viongozi wa taasisi ikiwemo taasisi yetu ya ISWAT, mashekhe wa wilaya mbalimbali, mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa Sheikh Muhammad Said, viongozi wetu wa chama akiwemo Mneki, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kuwepo kwake, na sote tuliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika sina maneno mengi mimi ya kusema, na tukiwa kwenye ziara hizi tuliyemkusudia ni mmoja, naye ni Said Sharif Said Muhammad Said Jaafar bin Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, ndio tuliomkusudia, na sote nia yetu na dhamira yetu ni kumsikiliza japo kwa dakika 2, 3, 5 itakavyompendeza. Na sisi huwa tuna hakika masharifu wa hakika akisema neno unaweza kuishi nalo hata likiwa moja, unaweza kuishi nalo mwaka mzima. Sasa nirejee kuomba kwa unyenyekevu Waislamu wa Tabora, hii ni neema kwetu wana Tabora. Nilipatwa kutokewa na jambo mimi, alifariki ndugu ya ndugu yangu, nikaona uzito kwenda. Alikuwepo kakaangu, si Muislamu, lakini akanambia nenda, kuna mambo huwa hayajirudii. Sasa mtu wa Tabora kwa neema hii ya kuwepo sharifu katika mkoa wa Tabora, eti akasema muda huu ni muda wa chakula, muda wa lunch, anawahi sana kula, hawezi kukaa hapa, utakuwa umejidhulumu. Chakula ni kitu kinachojirudia. Saa hizi utakula, saa 10 utakula, saa 2 usiku utakula, kesho utakula, lakini uhai wako unayo hakika kwamba mwakani Sharifu atakuja atakukuta, au ye Sharifu atakuja? Aliye na hakika ya mwakani anyoshe mkono. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatengua kanuni. Mimi hata mimi nilivyoona ratiba ile kwamba ibadhi baada dhuri niliogopa. Sasa unawajua wao mabwana wenyewe shughuli yao isizidi dakika 5, ama sivyo jamani? Hata sisi unaalikwa shekhe wa mkoa, unaambiwa shekhe, tena unaambiwa kwa staha hivi, shekhe, ikupendeza bwana, hiyo dakika 3 tunajua wazee hawapendi. Na wewe ukisimama unasema kweli dakika 3 kuwaridhisha, lakini niwaombeni, narudia tena, niwaombeni. Hii ni bahati katupa Mungu, na tuwaombee dua. Shekhe Mbega aombewe Mungu, Sheikh Ramadhani aombewe Mungu, walifunga safari kumfuata Sharifu kwenda kumuomba na Sheikh Ali Kondela, tupe siku maalumu, tunataka kuadhimisha maulidi ya babu yako, maulidi ya Habshi. Saidi akakubali, akatoa muda na siku. Tuombe Mungu, kwa sababu pia tumuombee Mungu shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibrahim. Kwa nini? Kwa namna alivyolipokea jambo, naye mwenyewe anajua shekhe, ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, yeye amesema Alibeiti wakifika katika eneo lolote ni wageni wangu. Chukueni hiyo, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya. Mufti ndo anasema Alibeiti, yani watu wa nyumba ya Mtume wakifika mahala popote katika nchi ya Tanzania ni wageni wake Mufti. Na hili nalisema maksudi na vyombo vinachukua. Iko baadhi ya mikoa, kuna baadhi ya migration sijui wanapiga simu kumsumbua Said. Mimi niseme waache, wataungua. Wala sisemi kwa woga, nasema wazi kabisa, wataungua. Mahusiano ya Kenya na Tanzania, achilia mbali ya mipaka hii, mahusiano ya Tanzania na Kenya na Uganda mpaka leo ni mashahidi. Hata mwezi wa kufunga na kufungua, sisi alaka yetu ni Kenya na Uganda na Tanzania. Alafu Said Jafar anakuja Tanzania kwa mwaka zaidi ya mara 7. Alafu anatokea mtu tu anapiga simu anamsumbua Said. Tutakulaani wewe migration, wallahi tutakuombea dua mbaya. Bwana huyu akija anakuja kuunganisha koo, anakuja kuunganisha familia, anakuja kuunganisha taasisi. Wana Tabora mna umoja. Saidi anapokuja anawaleteni pamoja zaidi. Au nasema uongo? Inawezekana tuko pamoja hapa Tabora, lakini tuna miezi 3 hatujaonana. Shekhe na shekhe hamjazungumza. Kwa ziara ya Sharifu mmekutana, mmepeana mikono, mmesema soleni Mtume. Ndio. Sasa anatokea mtu mmoja anamsubiri Sharifu ameingia Manyara hivi, anapiga simu. Sharifu ameingia Dodoma, anapiga simu. Mimi nimeumia, Saidi nisamee bwana. Nisamee. Nisamee. Nimeumia. Saidi ananihadithia kwa unyonge hivi sasa. Yuko mtu kafanya hivi, lakini wenyewe kwa sababu almu'minina raufu rahim, wamemsamehe wanasema. Lakini ingekuwa mimi tabatiada zingetoka, lamtara zingetoka. Nataka kutuchezea bwana. Huyu bwana anakuja kujenga umoja wa nchi. Saidi kila anapopita anamwombea Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tena anaomba hadharani, anaomba tukiwa faragha. Juzi limetokea tukio la kukabidhiwa taarifa ya tume. Saidi amefanya dua kumshukuru Mungu na kumwombea rais na kuiombea Tanzania. Wewe migration gani utambui wewe? Haji kisiasa. Alafu somo mwaka huu nilikuwa namchekesha Sheikh Shaban na Sheikh Ali Kondela. Nyie mmempokea baba yake hapa mwaka gani? Zaidi ya miaka 20 huko. Said Muhammad bin Shafi Said pia anakuja huko. Anaingia Tabora. Msafara wa Said Jafar umekuja hapa Tabora miaka mingapi? Mwaka huu umepata nuru. Lazima tuwe wa kweli, umepata nuru. Sheikh wa mkoa mwenyewe kaingia kazini. Na hata aliponiambia mimi nikamwambia Sheikh, hiyo simu hata kikoa ya rais iache. Hakuna rais kuliko Sharifu Sheikh. Mungu anasemaje? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Mwambie Sheikh Mbega atafsirie. Maana wewe ndio Sheikh Shuyukh. Said, hichi ili ni jiwe tunalo hapa.
Na kusema ni ukweli, wewe sisemi uongo, sio fakhar, sio kukusifu bwana. Kwa kanda ya Ziwa ni mtu tunamtegemea sana. Tunakutegemea kanda ya Ziwa Magharibi, na hana fahari. Ni mtu mnyenyekevu. Shehe wa mkoa kalishika. Tulipokuwa tunashauriana asubuhi, baki tunaongea asubuhi, tunaongea jioni. Shekhe, nimeitwa bwana, kuna jambo hivi. Nikamwambia shekhe, futa, muombe radhi yule mtu, utaondoka hata usiku. Kimeweza ziara ya Sayyid. Mungu asa inna a'tainaka al-kauthar, we Muhammad, Muhammad, nimekupa mto wa Kauthar. Lakini wengine wanasema sio mto, inna a'tainaka al-kauthar, nimekupa Sayyidatu Fatima. Tafsiri halisi, Muhammad anaambiwa baada ya kutukanwa na Makuraishi waliposema Muhammad huwa al-abtar, amekatikiwa na neema, kwa sababu kila akizaa mtoto wa kiume anakufa, na ukoo unalelewa, unalindwa, unadumu, unakuwepo kupitia mtoto wa kiume. Sasa Muhammad amefiwa na watoto wote wa kiume, huwa al-abtar, amekatikiwa neema Muhammad. Mtume anahuzunika, Jibril yajubu sama, Jibril anapasua anga, anakuja kwa Mtume, anamwambia Muhammad, usisononeke, inna atainaka al-kauthar, tulia, tayari Mungu amekupa Sayyidat Fatima, utazaa mtoto Fatima. Huyo Fatima uliye naye ndio atakayeanzisha kizazi chako na hakitakatika. Wewe tulia bwana, fasalli lirabbika, endelea kufanya ibada. Wanhar, ukifika wakati wa kuchinja chinja. Inna shaniaka, hapa piga mstari hapa, inna shaniaka, atakaye kudogosha, atakaye kudharau, atakaye kudhalilisha wewe Muhammad, huwa al-abtar, yeye ndo kakatikiwa na neema. Sasa bwana mkubwa huyu anatokana na Ali Bait Rasulillah, anatoka kwenye ukoo, kwenye nyumba ya Mtume. Masharifu tunao wengi. Hata kuna yule mwingine anasema sharafa nafsahu fa huwa sharifu. Ukijitukuza mwenyewe hivi basi na sharifu, lakini uongo. Usharifu ni kama kabila. Wote walazimisha uwe Manyema, walazimisha uwe Mbwari, unalazimisha uwe Mnyamwezi. Na mtu akijinasibisha kwa nasaba isiyokuwa yake anapata dhambi. Usharifu ni nasab. Nasab. Yani wewe ni nani? Anaitwa Said Jaafar Sadiq, baba yake bin Said Muhammad bin nani bin Sharif Said bin nani bin Sharif Abdullah bin nani bin Sharif Hussein bin Salim. Ukimtaja Said Jaafar unakwenda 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 ila Fatima binti Rasulillah, mpaka kwa Fatima mtoto wa Nabii Muhammad. Yani baada ya babu yake, ye babu yake ni Hussein. Katika kile kizazi cha Mtume Hassan na Hussein, hawa ni Husaini. Bali kuna mtu anataka kujua hilo. Kuna mmoja juzi pale nzega, Sheikh, mbona sasa Sharifu atete mate? Nikamwambia la, acha kutema mate kwenye maji. Mimi niko tayari nipanue mdomo wangu, Sharifu tema huku. Wallahi. Na ile nilikuwa nasema leo imetokea pale. Kaja kimekuja chuma kimoja pale Iswat. Kinaambia Sharifu usitemee mate tu. Weka na mkono wako afu oshe oshe mle ndani ya maji. Halafu haikuanza leo. Hamjui kwamba yuko sahaba alikuwa akikaa kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi anampa haja ndogo yake kwamba akaitupe. Alifanyaje yule sahaba? Kanywa. Mtume anauliza asubuhi, hamna jambo. Anamzungusha tu, nilifanya hivi, nilifanya hivi, imeshanywewa. Sasa ya Rasulullah, mimi nawezaje kwenda kutupa nani yako? Sayyidina Ali ibn Abi Talib anaumwa macho, hafiki nyumbani, hafiki msikitini. Katika hadithi ndefu siwezi kuirudia hapa. Sayyidina Ali anaumwa, Mtume amekaa usiku anawaambia maswahaba kwenye sala ya Aisha, asema kesho nitatoa bendera, kesho nitampa bendera mtu ambaye anapendwa na Mungu na Mtume, na Mungu naye anampenda na yeye anampenda Mungu na Mtume. Maswahaba hawakulala kwa ahadi hiyo ya Mtume. Asubuhi watu wanaamkia msikitini safu ya kwanza ili na wao wapewe bendera. Wanafika pale, Mtume anatoka na bendera anampa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib anashangaa, anambia Rasulullah, mimi nitawezaje bendera hii?
Wakati macho yangu yanauma, macho hayaoni ya Rasulullah. Mtume anambia sogea, sogea, sogea. Sayyidina Ali anasogea mbele ya Mtume. Mtume amesogea, sogeza macho, akasogeza. Mtume anamtemea mate kwenye macho tu tu, pale pale Sayyidina Ali anaona. Kizazi kile ndio huyu bwana. Yuko mmoja sasa, bwana nyie nao bwana Sharifu mjukuu wa Mtume. Sasa kile kikureishi cha Mtume tu hakipo tena duniani mpaka leo hapo. Sasa wewe akili yako mbaya. Mtume anasema inna nasabi wa sababi, anasema nasabu yangu, nasaba ya Mtume haiwezi kukatika. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, watu wa Tabora tumepata bahati, na katika bahati hiyo ni leo kuwepo hapa Sharifu, na alasiri atakuwa pale na usiku kwenye maulidi. Kwa tujitahidi tuhudhurie, na hapa tuacheni mambo ya njaa. Sharifu apate nafasi yake azungumze na sisi kama alivyosema Sheikh Mbega. Mimi sikualikwa. Mimi sikualikwa. Mimi nimeona tu kwenye mtandao. Ona kwenye mtandao Sharifu yuko sehemu fulani na mimi nimeingia kazini. Ninachokipata najua mwenyewe. Wewe kama unajifanya uoni, shauri yako. Kwa hiyo naombeni sana wazee wangu kwa unyenyekevu, tutulie ili tuweze kupata zile nuru za Sayyid, na endelee kumuomba pia asiache kutuombea Mungu kama ilivyo ada yake, atuombee Mungu. Na ukisema ukweli huwezi kutoka kwenye kituo bila kuaga. Mimi nimeaga kwa mufti. Wakati nakuja mufti ananiambia mkikutana na Sharifu mwambie atuombee dua, mwambie aiombee nchi, mwambie amuombee rais na aliombee baraza. Ni maombi nimetumwa na Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, tutasema mengine wakati mwingine tukipata fursa, lakini nishukuru sana uongozi wa BAKWATA Tabora na niushukuru uongozi wa taasisi, ule umoja mlionao, Mwenyezi Mungu audumishe, na hii ndiyo kazi ya Sharifu anayekuja kuifanya. Baada ya kusema haya, kwa unyenyekevu mkubwa nimepewa pia kazi ya kumleta kwenu sahibul muhafadha, bwana mwenye mji, sahibul bait, bwana mwenye nyumba, ambaye yeye ana dhamana ya Uislamu katika mkoa wa Tabora. Na tumefundishwa na Uislamu, wa atul buyuta min abwabiha, mkiingia katika majumba ingieni kupitia milango yake, na mlango wa Tabora ni Sheikh Ibrahim bin Mavumbi. Kwa unyenyekevu mkubwa, na ikikupendeza kilemba chako hicho usimame nacho, na ukizingatia mimi ni mtumishi wenu Said, katika zile baraka za ustadhi, mimi sio shehe wa mkoa tu, ni mjumbe pia wa halmashauri kuu ya taifa BAKWATA. Katika nafasi 10 za mufti kati ya Watanzania Waislamu milioni 30 anazo nafasi 10. Katika hiyo mimi ni mjumbe wake. Lakini hao kina Sheikh Mavumbi kwa mapenzi yao wamekaa hivi wakasema, bwana katibu wetu atakayetumikia kama katibu wa mashehe wa mikoa Hassan Kabeke. Sasa mimi nasema naringa kwenye miguu yenu nyinyi Alibeti, kwa heshima na taadhima nikunyanyue shekhe, uongee na umma huu na hatimaye umlete sahibul maqam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.